Kila kitu naona kinaenda vizuri kwa timu zote. Usajili naona watu wanaziba mapengo, ndio kitu ambacho nimekiona kwamba kila timu inasajili kwa kuziba mapengo ya walioyaona msimu uliopita, na nadhani timu zote zimepata ushauri wa kitaalam kutoka kwa walimu wao. Hope usajili wanaofanya utaifanya Tanzania sasa mwakani kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa hususan CAF yanayoandaliwa na CAF kwa maana Champions League na Confederation. Nimeona Azam usajili wao mzuri, nimeona Yanga, nimeona na Simba. Mpaka sasa hivi nikisoma mitandao naona kazi inayofanyika ni nzuri. Na sisi kama wadau tunaziombea klabu zetu zifanye vizuri ili angalau nchi kama nchi ifaidike. Kwa hiyo hope usajili huu unaweza ukawa ni chanya kwa maslahi ya mpira na tutegemee kuona ligi itakayokuwa bora. Tunasubiri na usajili wa Biashara ambao nao watacheza kwenye CAF competition mwakani kwa maana ya msimu ujao. Tunatarajia watatuletea wachezaji bora ambao watatufanyia kazi nzuri. Bahati mbaya niko katika likizo fupi, kwa hiyo sijajikita zaidi kuangalia kiundani hususan kwa timu ya Biashara. Sijaona bado, hamjaandika na kutangaza sana usajili wao, kwa hiyo hatuwezi kujua upande wao wako katika position gani, lakini naamini watazingatia ubora wa mashindano yenyewe. Kwa hiyo wataleta wachezaji wenye ubora ambao utatufanya mwakani tufanye vizuri. Mimi ningetamani sana kuona timu zote nne za Tanzania zinakwenda kwanza kwenye group stage, kwa sababu lazima zianze na target. Yani huwezi kuwa na target ya ubingwa. Target ya kwanza iwe kucheza group stage. Ukishaingia kwenye group stage anything can happen. Ukishafuzu hapo, maana yake unakwenda kwenye quarter finals, na kama mambo yatakuwa yamekwenda vizuri, basi zitafanikiwa kuvuka hatua hiyo kubwa ambayo msimu uliopita Simba walifanikiwa kuifikia ya robo finali. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia, basi maandalizi yao yatakuwa yenye ubora unaozingatia ligi yetu, lakini na mashindano ya kimataifa. Mi naamini kwa udhamini mkubwa uliowekwa na Azam kwenye ligi ya msimu unaokuja huu, ligi itakuwa bora kuliko msimu uliopita. Hope tutaangalia timu bora, tutaangalia wachezaji wenye ubora, lakini tutaangalia vile vile maamuzi sahihi yatakayofanywa na waamuzi kwenye michezo mbalimbali ambayo itachezwa kwenye ligi ya msimu uliopita.